Upande wa performance ya soko sasa, kwa kipindi cha wiki hili tumeshuhudia movements kadhaa, lakini uzuri wa upande wa top performing stocks, of course NICOL was the top performing stock ambapo bei yake ilipanda kwa asilimia 17, ongezeko la kutoka shilingi 580 mpaka 680 kwa hisa, ni ongezeko kama la shilingi 100 ndani ya kipindi cha wiki moja. Investors they were taking a positive move towards bei ilivyoshuka, wengine wakaamua sasa kutake advantage, na as a result the counter iko juu kwa asilimia 17. Counter nyingine ambazo zimefanya vizuri of course ni DCB ambayo bei yake imepanda kwa asilimia 3.8 kutoka 130 mpaka 135. Tunaona vile vile Mkombozi bei yake imepanda kutoka 580 mpaka 600, almost kama ongezeko la asilimia 3.8 na nukta nne. Pia NMB bei yake ya hisa imeongezeka kwa asilimia 2.6, imefunga leo kwa shilingi 5850. Twiga pia bei yake imeongezeka ikifunga kwa shilingi 4000 ambayo ni kama ongezeko la asilimia 2.56, pamoja na CRDB ambapo bei yake imefunga leo kwa shilingi 730, which is an all time high. Kampuni ambazo tumeona bei zake zikishuka of course kwa wiki hii ilikuwa kampuni mbili tu, DSE bei yake ikishuka kwa asilimia 1.7 ikiwa shilingi 2280 kwa leo kwa hisa, pamoja na Maendeleo Bank bei yake ikishuka mpaka shilingi 310. So far we have seen a mix of performance, lakini tunachokiona there is a positive momentum ndani ya soko, kampuni nyingi bei zake za hisa zikiwa zinakuwa kwa kasi, hususan sekta ya kibenki pamoja na uwekezaji. Yes, ni hayo tu kwa wiki.